Habari wapenzi wa vitabu. Umewahi kujiuliza jinsi vitabu vinavyoweza kubadilisha maisha yako? Endelea kuwa nami, kwani leo ninachunguza kwa kina uchawi wa kusoma na jinsi unavyoweza kubadilisha ulimwengu wako. Kwanza, tuzungumze umuhimu wa kusoma. Vitabu ni kama milango ya kuelekea ulimwengu mwingine, vinavyokupa nafasi ya kuishi maisha 1000, huku ukiwa umekaa kwenye kiti chako unachokipenda. Vinaweza kupanua akili yako, kuhamasisha ndoto zako, na hata kukusaidia kujielewa vyema. Unahitaji mfano wa haraka? Fikiria watu kama Elon Musk na Oprah Winfrey. Wanasema sehemu kubwa ya mafanikio yao ni kwa sababu ya vitabu walivyosoma. Kwa hivyo, kwa nini usome? Kweli, kusoma kunaweza kuongeza maarifa yako, kuboresha umakini wako, na hata kuongeza uelewa wako. Ni kama mazoezi kwa ubongo wako. Wazia kujitumbukiza katika riwaya ya kusisimua ya fumbo. Si tu kwamba unajifurahisha, lakini pia unanoa ujuzi wako wa uchambuzi, kwa sababu kila mabadiliko ya njama na kidokezo hukufanya ufikiri. Sasa, tuzungumze kuhusu kusudi la kusoma. Kwa wengine ni kuhusu kupata maarifa. Kwa wengine ni aina ya kutoroka. Na kwa wengi ni njia ya kuungana na tamaduni na mitazamo tofauti. Chochote sababu yako, kusoma hutajirisha maisha yako kwa njia ambazo huwezi hata kufikiria. Fikiria kusoma kama mazungumzo na mwandishi. Unapata kuchunguza mawazo na uzoefu wao ambao unaweza kukuhimiza kuona ulimwengu katika mwanga mpya. Chukua To Kill a Mockingbird na Harper Lee kwa mfano. Si tu kwamba ni hadithi ya kulazimisha, lakini pia inatoa ufahamu wa kina kuhusu asili ya binadamu na haki. Kwa hivyo, unawezaje kufanya kusoma kuwa tabia? Hapa kuna vidokezo. Weka lengo la kusoma. Inaweza kuwa rahisi kama kusoma kwa dakika 50 kwa siku. Pili, tafuta aina unayoipenda. Iwe ni hadithi za kubuni, zisizo za kubuni, au hata ushairi, tafuta kinachokuvutia. Pia, beba kitabu kila wakati. Utashangaa ni kiasi gani cha kusoma unaweza kufanya wakati wa muda mfupi wa bure siku nzima. Na usisahau, vitabu vya sauti ni vya ajabu kwa wakati unapokuwa safarini. Iwe unasafiri, unafanya mazoezi au unafanya kazi za nyumbani, bado unaweza kujitumbukiza katika kitabu kizuri. Kabla sijahitimisha, kumbuka kujisajili kwenye chaneli yangu kwa vidokezo zaidi na mapendekezo ya vitabu. Na ikiwa ungependa kuzungumza au una maswali yoyote, jisikie huru kuwasiliana nami kwa +557 1185126. Sawa, hiyo ndiyo yote kwa leo, watu. Endelea kusoma na acha vitabu hivyo vikufungulie upeo mpya. Hadi wakati mwingine, usomaji mwema.